Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Off Pitch TV, mimi ni The Voice of Miracles. Wengi wameuliza maswali, nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba? Maana tumemwona Steven Desse Mukwala naye yupo katika kikosi cha wachezaji ambao wanaenda huko nchini Misri kujiandaa na pre-season, lakini tumemwona Christian Leonel Ateba naye akiwemo. Lakini wakati huo zipo taarifa kwamba Simba wamekamilisha dili la Jonathan Sowah. Je, nani ambaye anaenda kuachwa? Haya ndo masuala ambayo wengi wamejiuliza, lakini wengine wamefika mbali ya kusema kama hawa mastreka wawili wapo, vipi dili la Jonathan Sowah ama limeshindikana? Mimi nipo na majibu hapa, lakini kabla ya yote, kwanza subscribe Off Pitch TV. Baada ya hapo twende sambamba nikujuze kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamepokea ofa mbili tofauti kutoka timu tofauti ambazo wao hawakuwa tayari kuzitaja. Inasemekana Christian Leonel Ateba wakati anasajiliwa kuna makubaliano waliingia, kama ikitokea timu kutoka Afrika ya Kusini ama Afrika ya Kaskazini ama nje ya mipaka ya bara la Afrika, basi Simba wawe tayari kupokea kiasi hicho, na inasemekana timu kutoka Saudia wameweka kiasi cha shilingi bilioni 1.3, lakini timu kutoka ndani ya Afrika ambayo Afrika ya Kaskazini wameweka kiasi cha shilingi milioni 800, wote wakimhitaji Christian Leonel Ateba. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba wapo tayari kumsikiliza mchezaji pamoja na timu ambayo wataweza kulipa pesa hizo ambazo wao watarizika nazo, basi Christian Leonel Ateba ataondoka katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo mastreka ambao watakuwepo msimu ujao ni striker refu kuliko goli, namzungumzia Steven Desse Mukwala pamoja na Jonathan Sowah. Sasa wengi mnajiuliza kati ya Sowah na Mukwala nani aanze kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Wengi wanafika mbali ya kusema kwamba Steven Desse Mukwala tayari ameshazoeana na wachezaji, lakini pia mazingira na kadhalika, timu ameizoea, huenda huyu ndo akawa striker namba 1. Lakini vipi kuhusiana na Sowah na kile ambacho amekionyesha? Je, itawezekana yeye kuwa striker namba 2? Mimi hapa nipo na takwimu za wachezaji hawa wote wawili, alafu tukifika mwisho tutakubaliana kati yangu mimi na wewe mtazamaji wa Off Pitch TV nani awe striker namba 1. Twende sambamba. Takwimu za ligi za Steven Desse Mukwala raia wa Uganda na Jonathan Sowah raia wa Ghana kwenye misimu yao miwili ya mwisho kabla ya kutua nchini Tanzania. Steven Desse Mukwala alicheza dakika 4633 huku Jonathan Sowah alicheza dakika 3299. Jumla ya game ambazo amezicheza Steven Desse Mukwala ni mechi 59 huku Jonathan Sowah akicheza mechi 41. Steven Desse Mukwala alibahatika ama alifunga magoli 25 huku Jonathan Sowah alishinda magoli 23. Steven Desse Mukwala alitoa assist 7 na Jonathan Sowah ametoa assist 1. Goal average Steven Desse Mukwala kwa mechi 59 amefunga na kuasisti kwa ujumla ya 32 huku Jonathan Sowah kwenye mechi 41 yeye ni 24. Dakika per game Steven Desse Mukwala ni 144 huku Jonathan Sowah ni 137. Ikumbukwe ya kwamba wote hawa walikuwa kwenye ligi moja. Tunajua Jonathan Sowah alitoka ligi ya Ghana ingawa yeye ni Uganda, lakini Jonathan Sowah naye alikuwa huko nchini Ghana. Steven Desse Mukwala kabla ya kutua Bongo alikuwa huko Ghana katika klabu ya Asante Kotoko, huku Jonathan Sowah yeye kabla kutua Tanzania msimu mmoja alicheza ligi ya huko huko Ghana akiwa katika klabu ya Medeama, lakini nusu msimu ulivyomalizika alienda huko nchini Libya akiwa na klabu ya Al Nassr Benghazi. Takwimu za washambuliaji hawa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hapa tumeangalia Steven Desse Mukwala alivyokuwa katika ligi ya Ghana, lakini pia tumemwangalia Jonathan Sowah.
Msimu wa kwanza alivyokuwa katika ligi ya Ghana, lakini nusu msimu aliyotumikia katika ligi ya Libya. Hizo ndo takwimu zao. Sasa twende kuangalia wakati wote wapo nchini Tanzania, takwimu zinasemaje? Steven Desse Mukwala amecheza mechi 28 akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Jonathan Sowah amecheza mechi 14 akiwa na klabu ya Singida Black Stars. Jonathan Sowah amefunga magoli 13 sawa na Steven Desse Mukwala, naye amefunga magoli 13. Lakini open play goals, yani goli ambazo amezifunga Steven Desse Mukwala ni goli 12 za open play, kwa maana style ambayo wao wameweza kucheza, lakini Jonathan Sowah yeye amefunga magoli 6. Ukiangalia namba za Jonathan Sowah, namba zake zimekuwa kubwa sana kumzidi Steven Desse Mukwala, lakini Mukwala ana faida ya kuizoea timu. Je, kwa mantiki hii nani anaweza kuwa first 11 na nani anaweza kuwa choice namba 2? Lakini haya yote majibu tunaweza tukayapata katika pre-season ambayo ipo huko nchini Misri. Kwa hiyo lile swali ambalo mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na mastrika watatu nimelijibu hivyo, kwa maana Christian Leonel Ateba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hawa ambao wanabaki, nani atakuwa first 11? Wewe kwa kusikiliza unadhani nani hapo atakuwa first 11 na mwingine atakuwa second choice? Kwa mengi zaidi dondosha komenti yako hapo chini. Hii ni Off Pitch TV, mimi ni The Voice of Miracles Yusuf Katalambula. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Bye bye.